Tulivyoazimia katika kikao chako cha jana cha roadport cha hii barabara ya Mnivata mpaka Masasi, na sasa tuazimie huu mradi wa Makonde, tuone kasi ya huu mradi wa utekelezaji wake, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, Newala inategemea mradi wa Makonde, Tandahimba inategemea mradi wa Makonde, na pati ya Mtwara unategemea huu mradi wa Makonde. Kwa hiyo naweza kusema zaidi ya asilimia 30 ya wananchi wako wote wa mkoa huu wanategemea maji ya Makonde. Kwa hiyo huu mradi ukisuasua, maana yake tunawakosesha maji asilimia 30, ambayo ni asilimia kubwa sana katika mkoa wetu. Kwa hiyo RUWASA ungekuja na mpango kazi mzuri kabisa. Nimeona wameandika lakini haionyeshi. Sasa huu mradi mpaka sasa hivi asilimia 40, je, mwisho wake ni lini? Completion date itakuwa ni lini? Ili na sisi basi tuweze kufuatilia. Lakini pia wamesema matanki yote wameshaweza kumaliza, lakini mimi matanki yangu kule Miyuyu tangia 2023 yameacha, hayaendelei. Sasa nataka kujiuliza matanki gani? Na Mheshimiwa DC, mimi juzi tu nilikuwa Miyuyu na wananchi wameniambia juzi kishindo jana nilikuwa na mikutano yangu pale, wameniambia hata hayo matanki yamesimama 2023, lakini taarifa ya RUWASA inasema matanki wamemaliza katika maeneo yote. Well and good. Yale ya ndani ya Nanda nakubaliana nayo, na maeneo ya Chikota pamoja na maeneo ya Mtima, hayo nakubaliana nayo, lakini maeneo ya Miyuyu bado matanki hayajaisha na ukamilishaji lazima ufanyike, kwa sababu yale maji ya Miyuyu au matanki yetu ya Miyuyu yakikamilika ndio yanaweza kusambaza maji kwa jimbo langu kwa zaidi ya asilimia 45 au asilimia 50. Kwa hiyo tarafa mzima ya Chilangala inategemea yale maji. Kwa hiyo leo ningependa Mheshimiwa Mwenyekiti, kikupendeza, tuje na azimio kwa huu mradi wa RUWASA. Ndiyo maisha yetu ya kwangu mimi, ya Mtima, ya Chikota, ya Katani, lakini pia ya Arif pia. Kwa hiyo kama tulivyoweza kuweka maazimio pale, na tuweke azimio kwenye huu mradi ambayo yatatusaidia sana kuhakikisha mradi unaenda kwa haraka ili wananchi waweze kupata maji kwa haraka. Na mradi huu ukimalizika, tuna maji mengi sana, na mimi naweza kusema ndio sosi kubwa tulionayo katika mkoa wako kuliko maeneo mengine yoyote. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine katika huu mradi, mabomba yanapasuka sana, na mimi sielewi ni kwa nini. Kwa hiyo RUWASA waje hapa na majawabu. Mimi siamini kwenye majibu, mimi naamini kwenye majawabu. Waje na majawabu watuambie kwa nini maji hata hayo machache wakiamua mabomba yanakuja yanapasuka. Lakini pia kule vijijini ukizungumza wanasema wanamjua technician mmoja wanamuita Yasini, anasema yeye anafanya kazi Newala DC, Tandahimba na maeneo nafikiri mpaka Nanyamba. Na huyu Yasini amekuwa rafiki yake DC, kwa hiyo anamjua kila mtu anamtaja kule. Kwa hiyo sasa Yasini, mtu mmoja anaweza bomba likipasuka Tandahimba aende Yasini, likipasuka Newala aende Yasini, likipasuka na maeneo mengine aende Yasini. Kwa hiyo mimi ningependa hivi. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna luku pale Chihangu. Naomba tusaidie. Ile luku ikiisha umeme, wananchi wa tarafa ile yote ya Chilangala wapate maji. Na mlolongo wake ni bureaucracy is very long. Wanasema mpaka upeleke kwa meneja wa RUWASA wa wilaya, ije kwa meneja wa RUWASA mkoa, alafu ije BOT. Yani kama tunavyotafuta tu hela ya OC. Alafu baada sasa hapo kipindi hicho chote wananchi wanataka maji. Sasa tupunguze hizo bureaucracy. Kama maji luku ikiisha leo na jumuiya ile tuipe power, basi wanunue wenyewe luku na maji yaendelee kuliko huo mlolongo mrefu ambao unaleta maneno mengi na wananchi wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najua kazi nzuri wanaoifanya RUWASA, lakini ningependa kupata majawabu ya huu mradi, sasa mradi wa Makonde, na naleta kwako sasa tuweze kuweka azimio la huu mradi unaisha lini na mpango kazi wake uwe namna gani kama.